Tupande juu kidogo tuangazie swala zima la ugatuzi. Mwanzo labda swali la moja kwa moja, unahisi kwamba mwananchi katika kaunti ya Busia ameweza kuhisi utamu wa ugatuzi kama ilivyoazimiwa katika katiba mpya ya mwaka 2010?
Ningejibu hilo swali hivi kwamba kila kaunti sisi tukiwa ndani Busia wana nafasi ya kubadilisha jinsi wanavyofanya miradi yao ya kimaendeleo kwa njia ambayo inaweza ikawafikia wananchi wa kawaida. Na utendakazi kwa jukumu hilo, utendakazi wa counties huko tofauti kabisa. Tukilinganisha Busia na tuseme, watu wanasema tulinganisha Busia na Kakamega kwa mfano, ama Siaya ama Bungoma. Wengi wanasema sisi na Siaya tuko kwenye karibu hali moja, lakini Kakamega iko tunaona kwamba labda amehisi hiyo mambo ya ugatuzi zaidi kutuliko.
Zaidi ya
Na ni kwa nini? Nadhani utofauti tu ni kwamba inategemea jinsi gavana anavyoongoza na assembly inavyoshirikiana na gavana. Ni muhimu sana assemblies kushirikiana na gavana kwa sababu hao ndio wana uwezo wa kupatia gavana budget ambayo anataka. Gavana mwenyewe anafanya proposal, hao ndio anaijadili na anaweza akabadilisha kidogo na kuipitisha. Na kishapitisha kuachia upande wa executive, upande wa gavana na timu yake kutekeleza. Hapa Busia tatizo moja tumekuwa nalo ni kwamba ni vigumu kuona miradi inayodumu, kuona miradi ambayo wamefanya ambayo inayodumu. Ukienda kwa mfano, nimekupa Kakamega kama comparison, kama mfano, kulinganisha hizo mbili. Kakamega watu wengi wanasema ukitembea Kakamega barabara zimejengwa vizuri na zile za kiserikali, serikali kuu kila mara kila pahali wanajenga, lakini zile za governor, zile za county ya Kakamega. Sekta ya afya wamejenga mahospitali mapya ambazo hizo hospitali sasa zote zikianza kufanya kazi fully zitasaidia watu zaidi. Kwetu hapa tumefanya marekebisho ama tumeboresha wards na nyumba na vitu vidogo kwenye mahospitali, lakini ingali tu zile zile ambazo hazina capacity ya kutosha. Tumeona kwa mfano hivi sasa sio Busia tu, lakini wengi ndio wamekuwa na hiyo tatizo wakati wa corona. Hatukuwa na vitanda ambavyo tunavyo ni chache sana, hata hospitali zenyewe zina capacity ya chini sana, na sisi tuko mpakani, watu wengi wa Uganda huja huku kutibiwa. Na kulikuwa kwa wakati pia watu wetu walikuwa wakienda Uganda kutibiwa, kule ndio tulikuwa na hospitali nzuri hapo awali. Kwa hivyo mimi nadhani watu wa Busia hawaja onja yale mazuri ya ugatuzi kweli.
Kwa ufupi, unamlaumu gavana Sospeter Odeke Ojaamong kwa utendakazi ambao utasema ni duni?
Nasema tu kwamba Busia kwa jumla haikufikia kiwango ambacho watu wake wengi wanaweza kusema ndio tumepata mabadiliko ambayo yanatakikana. Na wajua tukiwa na matatizo kama hayo, na inaweza kuwa ya governor, inaweza kuwa ya county assembly, inaweza kuwa ya uongozi, inaweza kuwa ya wananchi wenyewe. Kwa mfano sisi tuna watu wetu wengi sana ambao wako nje na labda hawana wakati wa kutosha kufuatilia yale ambayo yanafanyika nyumbani, wasaidie watu wao kuichambua na kusema nini inatakikana. Lakini kwa jumla I feel juzi labda uliona tulikuwa na ranking ya hali ya umaskini Kenya. I think we were number 43 of about 43, and which means tulishinda tu number 47, 46, 45 and 44. We were 5 from below. Hiyo inaonyesha wazi kwamba tumekuwa na challenge, tumekuwa na challenge.
Sijui kwa nini unaogopa kumlaumu gavana moja kwa moja.
No, kwa sababu sio hali, hapana.
Out of 10, Mheshimiwa Bunyasi, unaweza ukampatia gavana Sospeter Odeke Ojaamong ngapi?
Wajua, hiyo ndio sababu sikuenda kuwa mwalimu, ha? Kwamba nitakuwa nikifanya ranking kama ile ya shule. Hiyo ndio sababu sikuenda hiyo laini. Na siasa yangu sio ya watu binafsi. Labda na matatizo yake mwenyewe siku moja atajieleza aseme ningalienda kasi sana, lakini nilikuwa na haya matatizo. Mimi kama mmoja wapo wananchi wa wakazi wa Busia, naona tu kwamba kumekuwa na sehemu matatizo kiasi, kwa mfano sekta ya afya, na mimi naishi 200 meters kutoka kwa dispensary hapa. Matatizo ya ukosefu wa dawa, matatizo ya wafanyikazi kujichukulia sheria mikononi mwao wenyewe, wanaingia saa 5 wanatoka saa 8. Labda watasema hatukuwa na dawa, kuna haja ya kukaa, na vitu kama hivyo. Kwa hivyo, na hii ni mfano tu mmoja. Hapa tulikuwa kama constituency, yule ambaye alikuwa mjumbe ahead of me kabla mimi kuingia alikuwa amejenga dispensaries nyingi sana. Mimi sikuongeza dispensaries, nilizianzisha tu kufanya kazi. Zilikuwa zimekwisha kujengwa, nyingine nyingi hazikuwa zikifanya kazi. Kwa hivyo sisi tuna facilities za kutosha, lakini
Ungekuwa gavana leo, is there anything you will emulate kutoka kwa gavana Ojaamong in style of leadership, miradi ambayo anatekeleza?
Na sisi tuko tofauti sana. It's difficult kusema mimi naweza kumwemulate, ila tu kusema kwamba kwa sababu alikuwa gavana wa kwanza, najua kulikuwa na matatizo ya kwanza, hakuwa na staff, hakuwa na institutions na nini na nini. But mimi niko tofauti sana.
You're just playing safe, mheshimiwa.
No, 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 no. Wajua, it's not better, I'm just different. It's not better than him. Or, no, it's just mimi nafanya vitu tofauti sana.
Kitofauti. Completely different.
I think almost completely different. And my priorities, of course, would be, kwa mfano nikiangalia upande wa health, kitu cha kwanza just to make sure kwamba with resources existing, the health facilities work at the level with the resources existing. Isiwe kwamba medicines come in the clinic, a day or two later, it's no longer there, it's finished. Can't be, it shouldn't be like that. Isiwe kwamba people with contracts, na tunasikia hiyo fununu sana hapa Busia, people with contracts don't deliver fully on contracts and they're paid. Now, those are the kinds of things you hear. Those are governance issues that I'm sure even the governor must be struggling with to keep control of. Kwa sababu when those things happen, they don't happen necessarily, they're not done by the governor. But the governor has the ultimate responsibility to make sure they are corrected. Kwa hivyo nadhani tofauti moja ni how much time I would devote to oversighting what's going on. Pili, hata ukiwa na hizo dawa na nini hazitoshi. We have to expand our hospital space. Lazima, let us copy what Kakamega has done. Expand, they have built a big hospital, I understand, in Kakamega, in Mumias, and somewhere in Malava. 3 new hospitals that are different, that have higher capacity, real hospitals, not just small dispensaries and so on. We need that, we need that. And this constituency, now we are nearly a million people. It's big. It's not small anymore.
Pale pale, Mheshimiwa Bunyasi, bila shaka kuna swala la Lake Region Economic Bloc, bila shaka muungano ule ambao unaleta pamoja kaunti 13 natumai 13 14, bila shaka kuweza kuja pamoja kuweza kujiendeleza zaidi. Kaunti ya Busia ilitwikwa jukumu la kuangazia masuala ya afya kama sijakosea.
Yes.
In other words unasema kwamba hujaona manufaa ya muungano huo hadi sasa katika
Huo muungano mimi sijaona manufaa ya Lake Region Block, lakini najua kuna manufaa ya kuwa pamoja walivyo. Nadhani labda sehemu moja ambayo naweza sema wamefanya ni kwamba kama gavana wakiongea sasa na serikali huwa wanakaa pamoja, wanaenda na msimamo mmoja, wanasikizana kwa masuala kwa mfano ya afya. Wale ambao wanahusika na subcommittee ya afya watakuwa kipao mbele kuzungumza na serikali as a block. Hii inasaidia sana. Tena inawezekana kwamba miradi ya mazingira, miradi ya afya, public health, afya ya umma, public health, na miradi ya barabara na miradi ya miundo misingi at the lake, those can easily be negotiated effectively wakiwa pamoja. Kwa hivyo Lake Region Block ina manufaa mingi sana. Ndio najua kwamba Busia, which means our governor is the team leader upande wa afya. Na inawezekana kwamba kwa kazi ambayo anafanya hizo sehemu zote imechukua time yake nyingi, na hii ya Busia sasa ni wakati, mimi namuomba huu wakati wa kuangazia tu yale ya Busia. Corona ndio imeharibu vitu na corona is unusual for everybody in the whole republic. Lakini hata kama hatungekuwa na corona in the last 6 months tumekuwa na corona, we need to go one step further, one step higher.